Sasa tuliweza kukutana na washikadau, stakeholders, 2016, na hapo ndio tulienda tukaa chini katika kitu tunaitwa stakeholder consultation, needs assessment and consultation. Na katika hiyo mkutano tuliweza kujadiliana kuhusu maneno ambayo yana challenge nchi kulingana na development na environment. Na hapo ndio tuliweza kupata ya kwamba maneno ya usafi wa maji ama quality ya maji ni muhimu katika ziwa ambayo tunatumia, tunatoa maji kwao. Na ndiposa tulipata ya kwamba tukiweza kuonyesha jinsi usafi wa maji unapokaa kwa kutumia njia ya satellite, inakuwa rahisi tuweze kuona hizo changes na pia tuweze kuangalia kutoka juu ya mali mto ziko mpaka ndani ya maji. Tukifanya kitu inaitwa land cover changes, tunaweza jua ni sehemu gani zina contribute sana kwa uchafu wa hii maji na tunaweza kupata suluhisho kutoka hapo.
Kwa hiyo inakupa urahisi wa kufanya zile shughuli zako. Una maana kama kwa watendaji, hasa watu wa maamuzi kwenye ngazi hizo za wilaya, watafanya maamuzi ambayo yana base na taarifa. Kwa kitaalamu wanasema informed decisions, kwamba wanafanya kazi ambayo kama tukapande ni miti au tukalete kilimo, labda kilimo kinachoangalia mabadiliko ya tabia nchi, au tuwasaidie watu kwa kufanya kitu fulani, kuna taarifa nyuma yao, na zile taarifa sio taarifa za kijumla, ni taarifa ambazo ni halisi za mahali fulani. Kwa hiyo hawa watu hii miradi ya Seville na RCMRD inasaidia sana kuunganisha hizo taarifa mbili ambazo ni za kisayansi zinazotoka na model za kisayansi na uhalisia kule chini.
Sasa mfumo huu utasaidia kuonyesha mgawanyo tofauti wa maji, ambapo unawafanya hata wananchi wenyewe kupunguza migogoro katika maeneo wanayoishi. Kwa sababu ikitokea kwa mfano maji yamekatwa hayamfikii mtumiaji, inaweza ikasababisha kuwa na mgogoro kati ya jamii na jamii, kwamba watu wa bondeni wakahisi kwamba watu wa kule juu kwenye vyanzo vya maji labda wanazuia maji. Sasa mfumo huu utasaidia kutoa hayo majibu. Lakini kingine, kama nilivyozungumza awali, kwenye swala zima la kuangalia uwezekano wa kutokea wa mafuriko. Sasa kwa mfano mfumo ukionyesha kwamba kuna dalili za kuwa na mafuriko, taarifa hiyo ikatoka mapema, hali hiyo itapelekea wenzetu kuweza kujua kwamba aidha watoke maeneo hayo hatarishi au wachukue hatua gani nyingine kutokana na hali ambayo itakuwa imetoka. Lakini kitu kingine kikubwa, kuna masuala sasa hivi ambayo yanaendelea duniani, masuala ya climate change na masuala mazima ya mabadiliko ya matumizi ya ardhi kwenye maeneo mbalimbali. Mfumo huu umetusaidia kuweza kuona picha za zamani, picha za mifumo ya kisatellite ambazo zilipigwa miaka ya nyuma na picha za sasa hivi zilivyo. Wote tumeona kwenye warsha kwamba mabadiliko ni makubwa sana. Sasa hapa inakuja swala zima la kufanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba kama watu tunaharibu mazingira, basi tujitahidi kuyatunza.